Mshtuko ama mshangao tuko nayo ni huyu assistant chief Ngegu, anaitwa Florence Nyambura Wangotho. Alikuja kwa hii plot akiwa na polisi wanne na vijana majirani hapa, wakaruka gate, wakafungurisha wateja wa shushu wote nje, wakakalishwa nje kwa maji juu kulikuwa kumenyesha hiyo Jumamosi, wakatenga wanaume kando, wamama kando, kama wamewakalisha chini kwa maji. Ile sasa mshangao wengine tuko nayo, alipea hawa watu notice kama hataenda kwake Tuesday hii Jumanne ya kesho sasa, either mtu ahame ama aende kwake na ahame na mapema. Four people decided to vacate, walihama jana. Hizi nyumba ndio zinasaidia mama, anakunywa kwa mwezi, anakunywa dawa ya 4,000 juu ya arthritis, ma BP na sugar yako na nini, blood sugar. Hiyo ni 4 to 5000 per month. Hizi nyumba tunalipia KRA 7000 per month zinalipiwa. Kitu hiyo ingine, hizi nyumba zinashare mita, tunalipa over even 10,000. Watu wakihama zitalipwa na nani? Mzee akiaga achie shosho nyumba, aliacha nyumba zikiwa na loan. Juu umeanza kufukuza watu, tutalipa loan na nini?
Jumamosi headman anakuja na hiyo ya mbele, hapana ya mbele, anakuja mara mingi hapa, anakuja hapa mara nyingi sana, akaambia watu wangu matoke, na wakitaka makikosa kutoka, atakuja akalete sigari hapa, makatoa kwa nyumba kwa moja moja, makaletwa hapa. Headman anakuja na sigari akamaharata. Siku ingine akakuja, anakuja mara tatu hapa na sigari nne, na makikataa kutoka, atakuja na kiroli amachukue wote.
Headman kila saa anakuja kututhreaten na hatuna kosa kwake. Sasa ningetaka kujua kwa nini yeye mwenyewe anatuambia kiplot mzima tupande huko kwake juu. Tungetaka kujua makosa juu hatuna hata makosa, na makosa yenye tunaweza kuwa nao kwa plot inaweza kuwa na shosho mwenyewe mwenye tunalipanga rent. Tungetaka county commissioner ajue chenye kinakula kingine.